Kampuni ya Maendeleo ya Uwanja wa Ndege wa Kilimanjaro (Kadco) kwa kushirikiana na kikosi cha mbwa na farasi wa jeshi la polisi nchini katika kudhibiti vitendo vya uhalifu wameanza kukagua mizigo yote inayopitishwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amesema uwepo wa mbwa huo utasaidia kuyakabili magenge ya wahalifu na wasafirishaji wa dawa za kulevya, milipuko na nyara za serikali.
Wasafirishaji wa dawa za kulevya ikiwa pamoja na wale wanaosafirisha nyara mbalimbali za serikali kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya usalama katika viwanja vyetu na katika maeneo mengine ambapo bidhaa hizi haramu zinapitishwa. Ninafahamu ni kwa namna gani kazi hii ilivyo ngumu, lakini pia nataka niwatie moyo msigeuke nyuma, na naahidi kwamba serikali iko pamoja na ninyi. Tutatembea pamoja, tutawatambua na kuwaainisha wahusika wote wa madawa kulevya na wasafirishaji wa nyara za taifa popote pale wanapopatikana. Nimejulishwa kuwa katika kipindi cha mwaka wa fedha 2014/15 na 2016 na 17 jumla ya wasafirishaji wa dawa za kulevya wanne walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Natumia fursa hii basi kuwapongeza kwa jitihada hizo, na ni dhahiri kuwa sasa kwa kutumia mashine mpya za x-ray na mbili za kisasa ambazo mmewekewa hivi karibuni pamoja na ujio wa mbwa hawa, shughuli zenu zitafanyika kwa weledi zaidi, na nyanja hii ya utambuzi wa dawa za kulevya itakuwa mwisho wa biashara kupitia katika uwanja huu wa KIA.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Kadco Christopher Mukoma amesema vitendo vya usafirishaji wa dawa za kulevya kupitia uwanja huo vimedhibitiwa kwa kiwango kikubwa na ujio wa mbwa hao unaongeza chachu kwa watumishi kufanya kazi hiyo kwa bidii.
Kwa mimi nashukuru kwanza IGP na kamanda wa mkoa Hamisi, na yeye tulikuwa naye Bennett. Nashukuru kwamba yeye ni mdau wa viwanja vya ndege kwa kutusahau tulipokuwa tunampelekea maelezo yetu au kilio chetu kutusaidia katika kufanya hii kazi. Ni vigumu kuwataja wote walioshiriki, lakini kifupi, asanteni wote kwa kutusaidia kufanya zoezi hili liwepo. Na hapa kweli mimi natangaza kwamba sasa tumekamilika.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha mbwa na farasi wa jeshi la polisi nchini Eugene Emmanuel amesema katika kipindi cha miezi michache ijayo wataongeza mbwa wengine wawili ili wawe watano, kwa lengo lao ni kuhakikisha viwanja vingine vya ndege vinakuwa na mbwa wenye uwezo wa kutambua mizigo isiyo salama.
Ni agizo la IGP kwamba viwanja vyote vya ndege ikiwa ni pamoja na viwanja vya ndege vya Dodoma, kiwanja cha ndege cha Mwanza, Songwe, bandari za Dar es Salaam, kila mahala kuwe na mbwa, sambamba na mipaka mingine ya Tanzania. Sasa hivi tumeshaanza kuweka mbwa katika mipaka yetu ya nchi. Tuna mbwa katika mpaka wa Rusumo ambao ni kati ya Tanzania na Rwanda. Tuna mbwa Kabanga ambayo ni mpaka kati ya Tanzania na Burundi. Tuna mbwa katika mpaka wa Namanga, mpaka wa Tanzania na Kenya. Pia tunayo Horohoro, Tunduma na vile vile nataka tuanzishe Holili na kule Tarakea mkoa wa Kilimanjaro.
Naye mkuu wa kikosi cha mbwa na farasi wa uwanja wa ndege nchini Omari Runyombe amesema mbwa hao wana uwezo wa kunusa hatua itakayodhibiti vitendo vya uhalifu.
Madawa au nyara za serikali, yeye atatuonesha namna mbili. Aidha anaweza akakaa, lakini anaweza aka scratch kwa maana ya kukwangua ile box, kwamba akihisi kwamba kwenye huu mzigo ndio kuna kitu kibaya ambacho amefundishwa, anaweza aka scratch. Kwa hiyo anaweza akakaa au anaweza aka scratch na mbwa wake. Akishajiridhisha, pia anaweza kuangalia mwelekeo wa upepo. Hii inasaidia sana kumfanya mbwa pamoja na handler wasitumie muda mrefu sana kufanya ile kazi. Kwa utaona ile alipokuwa anapita mara ya kwanza, kuna namna mbalimbali za kusearch. Ile ilikuwa ni free search. Kwa hiyo pale umeona anajaribu kukwangua. Kwa hiyo ile ni sehemu ya indication ambayo pia anaweza kuionyesha mbwa. Na ile ni paycheck, ile ni zawadi.